Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ni siku nzito kidogo kupokea ripoti hizi. Ina emotion kidogo, lakini nianze na shukrani kwa Mungu kwa kutujalia kuweko hapa kupokea ripoti hizi, lakini nimshukuru sana Mungu kuwezesha taasisi zetu mbili hizi kufanya kazi nzuri hii na kwa ufanisi mkubwa. Tunawashukuru sana. Bila shaka sote tunatambua umuhimu na unyeti wa ofisi hizi mbili katika kuimarisha na kudumisha utawala bora, ikiwemo kuhakikisha udhibiti na usimamizi wa matumizi ya rasilimali za umma kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, endapo mtatekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, mtachangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha taasisi na mifumo ya kiutendaji serikalini na hivyo kuchangia kwenye maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake. Aidha, taarifa mlizowasilisha hapa leo ni fursa kwetu viongozi na watendaji wa serikali kujitathmini na kutathmini utendaji wetu na wa taasisi zetu. Lakini pia ni fursa kwetu kutathmini tija na ufanisi wa taasisi zetu katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo kupokea ripoti hizi ni kutathminiana ndani ya taasisi zetu, lakini na serikali kwa ujumla. Nianze kwa upande wa Takukuru. Kwa upande wa Takukuru, majukumu yenu ya msingi kabisa ni kuzuia na kupambana na rushwa. Na katika taarifa yako, Mkurugenzi Mkuu, umeeleza kazi zilizofanywa na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2021. Katika taarifa yako pia umeeleza maono ya kazi zenu baadaye, ambapo kimsingi mmejikita katika kukuza kizazi chetu, kukipa elimu ya kuchukia rushwa. Nataka niwapongeze sana kwa hilo na nitazungumzia kwa urefu baadaye. Lakini kama ulivyosema, tushukuru kwamba tathmini zilizofanywa na taasisi zote ulizozitaja za nje zimeona kuna upungufu wa kiwango cha rushwa nchini, na tumepanda nafasi 7 kwenda juu. Kwa nipongeze Watanzania kwa ujumla, lakini taasisi za serikali na Takukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya iliyoleta hali hiyo. Nimepitia kwa kifupi ripoti ambayo Takukuru mliniletea kabla leo. Nimeona kwamba Takukuru imefanikiwa kufanya uchambuzi ya mifumo ya ukusanyaji wa ushuru na huduma ya service levy katika halmashauri 141. Nimefurahi waziri wa TAMISEMI yuko hapa, na kubaini kuwa kuna mianya mingi ya wafanyabiashara kukwepa kodi, na waziri wa fedha yuko hapa. TRA mko hapa? TRA hawapo. Kuna mianya mingi ya wafanyabiashara kukwepa kodi. Hali hiyo inatokana na kutokuwepo na mawasiliano kati ya TAMISEMI lakini na mamlaka ya ukusanyaji wa kodi kuhusu matumizi sahihi ya zile mashine zinazopewa wafanyabiashara. Wakesha kupewa limekwisha, hawasimamiwi, hakuna mawasiliano. Lakini kinachoonekana ni kwamba TAMISEMI wametoa mkono kwamba sio kazi yao, ukiacha mapato madogo wanayokusanya maeneo mengine, lakini yanayotokana na EFD na kuhakikisha mapato ya serikali yanalipwa kama kawaida, hatufanyi hivyo. Lakini nadhani ni kwa sababu ya mfumo pia kwamba hatuna maafisa ndani ya TAMISEMI wanaoshughulika na hili.
Kwa hiyo hapa ni mawili, aidha tuongeze watu zaidi TRA waweze kusimama kule chini, au ndani ya mfumo wa TAMISEMI tuweke watu wa aina hiyo. Kwenye suala la utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kumeonyeshwa pia kwamba kuna kasoro na kwamba Takukuru imeweza kubaini fedha zilizotumika visivyo, lakini pia wameweza kudhibiti fedha zisitumike visivyo. Na hapa nataka niwapongeze pia kwa kuweza kudhibiti, kwa sababu kazi yenu ina sura mbili. Ina sura ya kupambana na ina sura ya kudhibiti. Na nimefurahi kwenye muono wa baadaye mmezungumzia zaidi hili la kudhibiti kuliko kupambana na rushwa. Lakini nimeona pia maeneo ambayo kwamba pamoja na utendaji wa taasisi hii ya Takukuru kufanya kazi kwa vizuri, lakini bado kuna mambo mengi ambayo yanawakabili yanayowarudisha nyuma kuto kufanya vizuri. Na niseme tu kwamba hayo tumeshayapokea serikalini, baadhi yake umeyataja hapa, changamoto za vitendea kazi, magari, ofisi, kwamba Takukuru bado ziko kwenye majengo ya kupanga. Lakini niseme kwamba haya yote serikali tutayafanyia kazi. Ni changamoto ambazo tunapambana pamoja na maeneo mengine, kuna changamoto hizo hizo tutaendelea kuzifanyia kazi. Lakini kama nilivyosema, tiba ni bora kuliko kinga. Tujielekeze zaidi kwenye kuzuia. Na kwa hiyo maafisa wenu wa Takukuru katika ngazi zote wajipange kwenye kuzuia. Mmefanya vizuri kwenye kupambana, mmefanya vizuri kuwaonesha wale ambao wanaendelea na vitendo vya rushwa. Mmetaja kesi ambazo mmepeleka mahakamani, mmeshinda na nyingine zimeshindwa, na hilo ni eneo jingine la kujipanga vizuri, kwamba taasisi yako sasa iende na zile kesi kweli wana ushahidi nazo, na sio tu huyu simpendi, ngoja nimbambikize aende akaone cha moto huko. Hizo zipungue. Na nafurahi kwamba umejitahidi kupunguza kesi za aina hiyo. Na mara ya mwisho tulipozungumza uliniambia una mahabusu wanne tu ndani ya magereza. Nadhani wawili wapo Dar es Salaam,
Wawili walikuwa
Mwanza, Musoma.
Musoma, kesi ya NHIF, na mmoja alikuwa Mtwara na mmoja Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Hongera sana mkurugenzi mkuu na watumishi wako, naomba muendelee kufanya kazi. Nadhani kwa Takukuru niseme hayo machache, lakini sasa nigeukie upande wa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu. Kwa upande wa mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, nawe nimepata muda kidogo wa kupitia ripoti yako, na kama ulivyosema mwenyewe kwamba umefanya kaguzi 56 ambapo 37 ni za mamlaka za serikali za mitaa, 12 serikali kuu, 6 mashirika ya umma na 1 mifumo ya teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA. Aidha, mwaka wa fedha 2021 ulitoa hati 999 ambapo kuna upungufu wa hati chafu, hati zisizoridhisha na hati zisizotolewa maoni. Kwa hiyo nawe nikupongeze pia na taasisi yako kwa kazi nzuri mnayofanya na elimu mnayotoa kuweza kupunguza kiwango cha hati chafu na zile hati zisizoridhisha. Lakini pia katika ripoti yako umezungumzia swala zima la mwenendo usioridhisha wa mabenki yetu, baadhi ya mabenki yetu, na kuwa kiwango cha mikopo chechefu Kinazidi lengo lile lililowekwa na BOT cha 5%. Kwa hiyo waziri wa fedha uko hapa, hilo nalo ni la kuangalia. Kuna mambo mengi ya kuangalia kwa waziri wa fedha humu ndani. Lakini pia ndani ya ripoti ile umesema changamoto mbalimbali za mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko yenyewe kutoa mikopo. Hivyo waziri anayeshughulika mifuko yupo? Nimezoea kuona Jenista ndio waziri wa mifuko, lakini nadhani kwa leo anayeshughulika mifuko hayupo, lakini waziri mkuu yupo. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa cha mikopo chechefu ambayo mashirika haya yanatoa kwa taasisi za serikali na hairudishwi. Lakini pia kuna michango ambayo haiwasilishwi kwenye mifuko ya jamii. Naomba hili mashirika yote ambayo yanahusika na kutopeleka michango ya wafanyakazi wao kwenye mashirika ya jamii yaende yakasimamiwe vizuri. Umeeleza pia mwenendo wa mashirika ya umma ambao umebainisha mashirika 38 ya umma yanayoendeshwa bila kuwa na bodi. Hii inashangaza, kwa miaka kadhaa mashirika yanaendeshwa hakuna bodi za wakurugenzi. Mimi nakumbuka nilipoingia nilipata mtiririko wa maombi ya bodi na yote nimeshayatoa. Sasa kama waziri ana mashirika bado anaendesha mashirika yasiyo bodi, siwezi kumuelewa na sijui tatizo ni nini. Pengine katibu mkuu kiongozi huko hapa, nakumbuka mimi nawe tulifanya kazi ya kuangalia mashirika yaliyo chini ya mawizara na tukasema sasa ni muda umefika kuangalia utendaji wa mashirika, lakini pia kuyatathmini yale ambayo bado yana kazi za kufanya na yale ambayo kwa sasa wala hayana kazi za kufanya. Ni mashirika tu yanayoleta hasara kwa serikali, tumia fedha za serikali, administration cost, kulipana mambo makubwa makubwa, lakini hakuna tija kwa taifa. Nadhani sasa taasisi zinazohusika zikiongozwa na katibu mkuu kiongozi, tukae na kuangalia mashirika haya seriously. Yale ya kuyafuta tuyafute, lakini yale ya kuimarisha tuimarishe. Na nakumbuka umefanya vizuri kuyapanga katika mwenyewe uliita gold, sijui silver na nani na nani, ukayapa madaraja. Naomba sasa yale madaraja tuyafanyie kazi kikweli kweli, ili mashirika haya yasiyo tija kwa serikali basi tuweze kuyaondoa. Kuna mashirika ya muda mrefu yanatajwa na yana miradi mikubwa kama shirika la NDC, lakini ukiangalia tija kwa taifa hakuna. Miradi inayosimamiwa na NDC ndiyo inayochelewa kutoa maamuzi, ndio miradi ambayo feasibility study hazikamiliki, timu ya majadiliano haikamilishi majadiliano. Kwa naomba tuwe serious kwenye kusimamia mashirika haya. Lakini kingine kilichojitokeza ni shirika la ndege Tanzania ambalo kwa mwaka huu wamejitahidi kupunguza hasara. Kiwango cha hasara kimepungua, lakini pia tumepokea pendekezo ambalo tutajadili serikalini kwamba basi baadhi ya ndege zikabidhiwe kwa ATC ili vitabu vyao vya mali vikae vizuri. Lakini pia kuna suala la madeni walioyarithi. Lazima tukae na tuangalie jinsi ya kuyatoa ili shirika lipande kithamani, thamani yake ipande, kwa sababu thamani ya shirika inashushwa na madeni walioyarithi, lakini inashushwa kwamba ndege wanazoendesha ni ndege za kukodi, ni ndege za shirika la ndege la serikali. ATC wanakodi, wanaendesha, wanalipa. Kwa ni kweli kwamba tukiwapa baadhi ya ndege vitabu vyao vya asset vitapanda hadhi kidogo. Kwa hiyo hili wale wasimamizi wa hili naagiza likafanyiwe kazi. Maendeleo ya miradi ya kimkakati, bwawa la Nyerere Rufiji, kwamba kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi wote, na ni kweli kuna mambo kadhaa ambayo yamechelewesha, na tunategemea bwawa hili litakamilika labda mwaka 2024 huko, lakini tunataka kuhakikisha kwamba linajengwa kama lilivyokuwa designed. Hatutaki kufanya makosa. Kwa tuchelewe, lakini tufike na tusiripue ili tumalize haraka.
Lakini umebainisha kukatika katika kwa umeme ambao haiathiri tu bwawa hili, inaathiri shughuli za maendeleo kwa ujumla, inaathiri miradi yote iliyowekezwa, viwanda vya uwekezaji na mambo kadhaa. Sasa katika hili, waheshimiwa wabunge mko hapa, kwa mwaka ujao wa fedha tumeelekeza fedha nyingi sana kwenye stabilization ya umeme, kujenga vituo vitakavyo stabilize umeme. Tumeelekeza fedha nyingi sana huko. Naomba mkazisimamie zitoke na zende zikafanye kazi hiyo, ili umeme uwe wa kutosha na usikatike katike, ili shughuli zetu za maendeleo ziende vizuri. Lakini pia CAG umeeleza kwa ujumla miradi ya maendeleo kucheleweshwa na kuongeza gharama, na hii inatokana na kucheleweshwa kufanywa maamuzi. Wasimamizi huko, makatibu wakuu, mawaziri, mnachelewa sana kufanya maamuzi ya miradi ya maendeleo. Mwekezaji anakuja yuko tayari, anazungushwa. Akisha kupata ardhi, akisha kupata hizo license na nini na nini na vibali, kuanza kufanya utekelezaji, anazungushwa mpaka muda unapita na mambo yanatokea hivi kuongezwa. Lakini maamuzi mengine, mradi unatekelezwa unafika katikati, labda jambo limetokea, kutoa maamuzi ya hilo jambo haraka ili mradi uendelee inachukua muda mrefu, na kwa maana hiyo inaongeza gharama kwa serikali. Kwa hiyo naomba kwenye eneo la kufanya maamuzi, twendeni tukafanyeni maamuzi. Fanya maamuzi, ukikosea utarekebishwa, kuliko kuacha jambo liharibike, kuongeza gharama kwa kutokufanya maamuzi. Kila kitu lazima kipande juu kwa rais, na mnapotakiwa kufanya maamuzi iko juu, na unapofanya maamuzi maelekezo ya juu. Wakati mwingine sio kweli, ni kutokujiamini tu, kutokufanya maamuzi. Kwa muende mkajiamini, mfanye maamuzi ili tusichelewe. Muda ni mali kuliko fedha. Kwa ndugu zangu, mwende mkajirekebishe hilo. Swala jingine imezungumzwa hapa, kucheleweshwa malipo ya wakandarasi. Nashukuru kwa kipindi cha mwaka 2021/22 angalau mwenendo huu umekwenda vizuri. Hatuna madeni mengi ya wakandarasi. Certificate zikiletwa zimelipwa. Lakini kwa miaka ya hapa nyuma ambapo watu walikuwa bado hawajajirekebisha, hili tatizo lilikuwepo. Naomba tukayamalize madeni yaliyobaki ili tusiwe na hiyo sifa kwenye chunguzi zijazo. Swala la MSD, Katibu Mkuu Kiongozi, MSD kwa kweli inataka general overhauling kama tulivyofanya kwa TANESCO. Kwa hiyo ni kuagize tukalimalize kwa haraka, tufanye general overhauling ya MSD kuanzia uongozi wa juu, procurement, vitengo vyote vile, ili sasa tuende vizuri. Kwa nini naagiza hilo? Naagiza hilo kwa sababu MSD ilifika level ya kupata tenda ya kugawa au kuuza madawa ndani ya SADC. Lakini hatua tuliyofika leo kwamba MSD wamefika hatua hata ndani watu wanalalamika tutauzaje kwenye SADC. Lakini nilikuwa nasoma ripoti za SADC jana, bado SADC wana imani na Tanzania, bado wanajadili kuipa tena MSD tenda ya kusupply dawa ndani ya eneo la SADC. Kwa hiyo twende tukairekebishe, isimame iwe MSD inayojitambua na iweze kufanya hii kazi. Lakini kubwa zaidi, watu wa uwekezaji, Kayarara yupo hapa? Hayupo. Tumepokea investment request nyingi za viwanda vya madawa, na watu wanakuja kwa sababu soko ni East Africa na SADC. Sasa tunapofanya MSD ya kusuasua namna hii hatutakwenda. Naomba Katibu Mkuu Kiongozi tukalimalize hili la MSD, tukafanye general overhauling ili MSD iendelee. Kuna swala la TARURA na kutelekeza miradi ya barabara. Nadhani kwa mwaka huu tunaomalizia sasa 2021, TARURA walipata kiasi kizuri sana cha fedha hasa kutokana na tozo. Kwa hiyo barabara nyingi vijijini zile ambazo zimetelekezwa zitakuwa zimefanywa kazi na kazi inaendelea. Kwa hiyo naomba wale wasimamizi TAMISEMI katizameni hilo na mkaangalie hiyo observation na vipi TARURA wameweza kurekebisha hiyo observation. Hizi kesi au hizi madai haya yaliyobainika yajibiwe kwa haraka.
Kwa sababu yatakwenda kujadiliwa bungeni as if hakuna kazi iliyofanyika na kwamba haya ni makosa ya leo. Kwa hiyo baada ya ripoti hii kutoka, mkajibu kwa haraka ili itapokwenda bungeni mna majibu ya kusema kwamba hoja hiyo imefanyiwa kazi, hoja hiyo imefanyiwa kazi na hali sasa iko hivi na haiko hivyo. Kwenye TPA, kupungua kwa muda wa kushusha mizigo, ni kweli kuna malalamiko kwenye TPA, lakini mshukuru Katibu Mkuu Kiongozi, amefanya kazi nzuri, stadi nzuri, ndogo lakini nzuri, iliyobainisha kwamba kwa upande wa TPA meli zinakaa siku 2 hadi 3, lakini kwa upande wa TICS meli zinakaa hadi siku 28. Kwa hiyo hapa wale wa sekta mkaangalie kuna nini huko TICS, kwa sababu wale ni private company wanafanya kazi yao, lakini waendane na masharti na taratibu zilizowekwa na bandari. Hatujui siri yao, hatujui kuna ajenda gani, lakini kuweka meli siku 28 na kutokana na malalamiko yanayosemwa kutoka nje, meli nyingine zinaondoka bila kushusha mzigo, lakini ukicheki na TPA wanakuambia list ya meli zetu ni hizi, zote zilishusha mizigo kwa tarehe hizi. Kwa hiyo meli ambazo zinaondoka bila kushusha mizigo ni za TICS. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nenda ukalisimamie hilo. Na kwa upande wa bandari kuna mambo ambayo pia yanachelewesha ushushaji wa mizigo. Kwa mfano, kwenye eneo la magari pale, lile eneo ni la kushushia magari, sio kuweka magari na kufanya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo magari yakishushwa yanakaa pale mpaka afanyiwe ukaguzi ndio yaondoke. Meli nyingine yenye magari inasubiri eneo lipatikane, meli zishushwe, gari zishushwe. Kwa hiyo naomba likafanyiwe kazi hilo, lakini kubwa ni kwamba Tanzania hatutengenezi magari. Magari yote yanatengenezwa huko tunakoyaagiza. Kwa nini tusiwe na agency ya kukagua magari kule yanakotoka, na sio hiyo kazi kuileta hapa? Kwa sababu hata ukilikagua hapa umelitengeza wewe, unalijua lilivyotengenezwa. Kwa hiyo acha wakague kule, huku mtu aje na certificate yake ambayo inasema gari hili limekaguliwa na liko vizuri. Kwa hiyo wale wakaguzi tusijitengenezee kazi zinazoleta urasimu. Naomba likatizamu hili Waziri Mkuu. Nendeni kaeni litazameni. Kuna ulazima gani wa gari zikaguliwe ndani ya nchi na sio kule zinakotoka, ili gari ikija na kuja na certificate kwamba gari langu limekaguliwa. Na tukifanya hili kwa uadilifu mkubwa, basi tutapata gari nzuri tu bila kusema kwamba lazima tukague hapa. Mimi ukaguzi huwa hapa ndio unanipa wasiwasi zaidi kuliko ule unaofanywa nje, kwa sababu wanaofanya nje wanafanya kwa viwango vyao, wanafanya biashara na hawataki biashara yao iharibike. Lakini tunapokagua hapa ni kwenda tu, bwana, gari zangu zimekuja 10, naomba basi kanikagulia haraka haraka zitoe, toa tu certificate. Akifika asubuhi anaandika gari hizo ziko sawa, hakuna cha ukaguzi. Tunakuza bureaucracy. Ukaguzi kwenye balozi zetu. Ni kweli CAG, kwenye balozi zetu kuna majumba mabovu. Nakumbuka South Africa, sijui kama limetengezwa pale Cape Town, lakini maeneo kadhaa nadhani nimetembelea wapi France, upande mmoja wanatumia, upande mwingine wamezungusha tukuta, kuna kabustani, msitu kidogo. Kwa hiyo balozi zetu ziko hali hiyo. Lakini nakumbuka siku nafungua jengo la CRDB, nilitoa wito kwa mabenki yetu na taasisi binafsi, Foreign Affairs, wakae waite mabenki na watu binafsi wale ambao watakuwa na interest kwenda kutumia viwanja vya balozi zetu wajenge, halafu zitumike commercial. Kwa sababu kama private sector inajenga lazima atataka kurudisha pesa yake. Kwa hiyo wajenge, tukodishe, zitumike commercial, ubalozi upate na anayejenga apate. Na ningependa sana mashirika yetu ndio yakafanya investment za aina hiyo kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niombe hilo nalo lisimamiwe na likafanyiwe kazi. Tukisema tutajenga viwanja vyote hivi kwa fedha za serikali, Hatutamaliza miaka 30 40 ijayo. Kwa sababu sana tutatenga kwenye bajeti bilioni 20 kila mwaka za ujenzi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Bilioni 20, viwanja viko vingi sana. Hata jengo moja kwa kule nje bilioni 20 hazitoshi. Kwa hiyo ni vyema mashirika na taasisi zinazofanya faida waende wakainvesti huku. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria, mwanasheria mkuu upo. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria irekebishwe, tutoe mwanya kwa taasisi hizi ziende zikainvest. Kwa serikali peke yetu hatutaweza, itachukua muda mrefu sana. Lakini jengine ni mamlaka 24 za serikali za mitaa. Waziri upo, bado ni vita kubwa. Serikali za mitaa bado kuna upotevu mkubwa wa mapato, na wewe ni shahidi. Nilipowatimua mwaka jana, Umi alivyokuwa waziri katika wizara hiyo, amezunguka na kutafuta mianya yote, na kuna halmashauri kweli zimeongeza mapato, kweli zimeongeza mapato nyingi tu. Kwa hiyo endelea kusimamia. Nimekuongezea naibu katibu mkuu aende akafanye hii kazi, kwa sababu wale wengine aidha elimu au afya, kila mmoja ana sekta yake. Yule wa katikati ndio wakwenda kufanya hii kazi, kuzisimamia halmashauri, management yake, ukusanyaji wa fedha, matumizi na mambo mengine, aende akafanye hii kazi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko, payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini ino usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba, msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani. Tusileane. Ukiwalea wanasema anayehofia mtoto kulia mwishoni analia nani? Analia mwenyewe. Sasa ino ukiwaonea huruma utakuja kulia wewe. And I'm serious on that. Okay. Haya, ucheleweshaji wa kuunganisha umeme kwa wateja kutoka wastani wa siku 7 hadi 481. Aibu. Na hii imetokana kwanza uwezo wa TANESCO kusambaza umeme kwa watu ulikuwa mdogo. Lakini mbili, bei walioitangaza. Bei walioitangaza watu wamerush kwenda kulipa, mtu kauza kuku wake mmoja, wawili, watatu, kaenda TANESCO kulipa, anasubiri umeme. TANESCO haiwezi kuunganisha umeme kwa sababu bei walioitangaza sio ya kweli. Kwa wamekaa na fedha za watu bila kuunganisha umeme. Watu wamesubiri na kusubiri, umeme hakuna. Sasa TANESCO imefanywa general overhauling, wafanye mapitio ya hizo kanuni na sheria zao na taratibu walizojiwekea, umeme uende kwa watu. Tunajua wana changamoto ya fedha, tutaangalia jinsi tutakavyoweza, nani wa kushirikiana naye, lakini umeme uende kwa wananchi. Swala jingine nililoliona na CAG amelisema ni bili za maji, ambayo nadhani watakuwa wamesikia, lakini siku ya maji tulioifanya tarehe 22 mwezi huu, kuna systems mpya zimeanzishwa. Kuna maji app, lakini kuna wanasema ni unified water bills, ambako bili sasa zitatoka kwa kutumia TEHAMA, na sidhani kama kutakuwa na human control au kupeleka bili ambazo mita hazikusomwa na mambo kama hayo. Inamuunganisha mteja moja kwa moja, anapelekewa message, anasoma mita yake, anasema ndiyo hiyo bili yangu au sio hiyo bili yangu. Kwa hiyo nadhani hatua hapa zimechukuliwa. Lakini suala la hasara, shirika la TANESCO kukatisha mikataba bila kuangalia taratibu za kisheria, Na hili ni lile la Symbion, lakini nataka nilizungumzie kwa miradi yote au serikali yote. Tunapofika pahali hatukuelewana na mwekezaji, tunataka kukatisha mkataba, basi sheria zifuatwe. Sheria zifuatwe ili tukate mikataba kuendana na taratibu zinavyosema na kuiepusha serikali kuingia kwenye gharama za kudaiwa. Tumelipa fedha nyingi sana kwa kukata mikataba aina hii. Anafanya vibaya ndiyo basi achana naye. Waziri tu anaamua achana naye, au kikao cha bodi achana naye. Wakisha kuamua achana naye bila kufuata taratibu, huyo anakimbilia mahakamani, tena ni mahakama za nje ambazo huko tukifika tunacharazwa na tunatoleshwa mapesa mengi sana. Tumelipa pesa nyingi. Kwa hiyo niombe sana taratibu za kukata mikataba zifuatwe. Hali ya mahabusu na magereza, nakumbuka nilishaitolea maelekezo Waziri Mkuu, nadhani katika hotuba yangu ya mwaka mpya, nadhani sana nikasema tuangalie hali ya magereza yetu na hali ya mahabusu, lakini nilizitaka taasisi pia zile ambazo zinapeleka watu huko kuangalia kesi zisizo misingi, zisizo ushahidi zifutwe ili watu watolewe. Na katika hili nadhani hii kazi imeanza kufanywa, kwa sababu nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni Takukuru, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha, endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo wa madawa kulevya hapa? Muangalie hilo. Au wauza unga mliowapeleka huko, kama tayari hamna ushahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up. Wanafanya nini? Muwe makini na hilo. Mapungufu katika mifumo ya kielektroniki. Hili nalo nililisemea. Nililisemea wakati naapisha makatibu wakuu mara ya mwanzo. La kwanza nililosema ni kuangalia mifumo. Nakumbuka nikalisema na tena la kuangalia mifumo. Matumaini yangu ni kwamba baada ya kusema kazi imefanywa, kwa sababu hii ripoti ni ya mwaka mmoja nyuma, tuna mwaka mzima hapa. Ni matumaini yangu kwamba kazi imefanywa. Kama haikufanywa, wale wote wanaosimamia mifumo serikalini, na inashangaza kwa nini mpaka leo kuna mifumo inafanana, kuna mifumo inafanya kazi hiyo hiyo, lakini mifumo ina mushroom kama maduka. Labda huyu kafungua duka na mimi nafungua duka, huyu kafanya mfumo na mimi nafanya wa kwangu. Kila mfumo, kila taasisi, kila department ina mifumo yake. Nilishangaa niliposoma ndani ya Wizara ya Afya kuna mifumo karibu sijui 6 au 7 hii, ambapo kila level ya afya kuna mfumo wake. Vituo vya afya vya chini mfumo wake, wilaya mfumo wake, kata mfumo wake, hospitali za rufaa mfumo wake, mikoa mfumo wake. Tunakwenda wapi? Lengo ni kukusanya taarifa zote za afya zije kwenye mfumo mmoja huku juu kwa ajili ya kufanyiwa tathmini, lakini na kufanyiwa uchambuzi ili tujue hali ya afya nchini ikoje, magonjwa gani yanatusumbua, dawa gani inatumika sana, mkoa gani una magonjwa gani. Hilo ndio lengo. Sasa ikiwa kila mifumo, kila ngazi ina mfumo wake, mifumo haisomani, lini tutafika hapa tunapokwenda? Lakini watu wa e-government mpo na mnaangalia tu mashirika, wizara, taasisi zinakuja na mifumo, kila mmoja anatengeneza mfumo utakaomruhusu kufanya uchotaji. Lakini tunaangalia tu, tunaambiwa kuna taasisi inayosimamia mifumo ya serikali, lakini kuna mushrooming ya mifumo. Naomba ikasimamiwe. Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi, naomba mkalisimamie la mifumo hili, halijakaa vizuri. Kwa ujumla, Nimeyataja hayo machache ambayo kwa muda nilioupata nipata kuyapitia, na kwa bahati nzuri CAG naye ameyasema hayo hayo. Sasa niseme kwa ujumla ni kwamba, lakini labda kabla sijaenda kwa ujumla, okay. Niseme kwa ujumla ni kwamba nilipoangalia yote haya nimeona mambo matatu, kwamba ndani ya utendaji wetu serikalini tunakosa usimamizi wenye weledi. Hatusimamiani. Watu hawasimami kwenye position zao. Watu tunakimbilia vyeo lakini hatuvifanyii kazi. Tuna muhali, narudia neno muhali kwa wale wasiojua, ni ile hali ya kwamba unajua fulani kakosea lakini unasita kumwambia, unasita kumchukulia hatua, labda ni rafiki yangu, labda ni nimesoma naye, labda ni wakwetu, labda ni hivi. Nepotism. Nepotism inaua mashirika, inaua taasisi. Kwa hiyo twendeni tukasimamiane. Kama kakosea hata rafiki yako mwite, mwambie rafiki yangu hapa umekosea. Friendly kabisa, hivyo hivyo kama urafiki wenu. Hapa umekosea, ungefanya hivi na hivi na hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kabla halijajulikana huku, hebu karekebishe. Atarekebisha. Au labda sisi tunaopewa dhamana za kusimamia hatujui kazi zetu. Tunapandishana bila kujua unayempandisha ni nani na ana uwezo gani wa kusimamia eneo lake. Labda hivyo. Kwa hiyo Katibu Mkuu Kiongozi, tunapofanya vetting za kuwateua hawa watu, sijui sasa tufanyeje ili tujue na uwezo wao. Kwa sababu cha kwanza tunachotizama ni sifa za shule, ana vyeti vingapi? Kumbe vyeti ni kufaulu tu mitihani, wala sio sifa ya kumfanya afanye kazi. Lakini la pili unamtizama uzalendo wake, na sijui tuna kigezo gani cha uzalendo. Kwa hiyo hebu tuwe makini tunapofanya vetting za kuwaweka watu kwenye nafasi ambazo tunawapa. Hatuna usimamizi mahiri ndani ya serikali yetu. Lakini la pili, uratibu, coordination. Hatuna. Ingekuwa kuna coordination leo kusingekuwa kila department ina mfumo wake. Tungekuwa wote tunakwenda pamoja. Ingekuwa kazi zetu zinasomana. Nikimfidi mwenzangu kazi yangu, basi anaisoma, anaielewa na anaweza kuitumia kwenye sekta yake. Lakini hatuna coordination. Kila mtu anafanya lake. Katibu Mkuu Kiongozi, uliliona hili siku na kuapisha. Naomba kalisimamie. Lakini nirudi kwenye suala la tathmini na ufuatiliaji, evaluation and monitoring. Tumeanza ku strengthen kitengo kile ndani ya Wizara ya Fedha, lakini labda hiki kitengo kitakwenda kufuatilia miradi ya serikali. Lakini kila wizara, kila sekta, kila shirika wanatakiwa kuwa na strong vitengo vya aina hii, vitengo madhubuti vyenye watu wenye uweledi. Bahati mbaya, hata wakati tunafanya cha Wizara ya Fedha tulizunguka kweli kutafuta nani anaweza kuingia pale, watu wa evaluation and monitoring. Tumezunguka, tumezunguka, hakuna. Kwa Katibu Mkuu Kiongozi, kupitia Uongozi Institute na wale tunaoshirikiana nao, naomba mfanye mafunzo ya haraka. Watu wetu wanaosimamia vitengo hivi ambao wako feki, hawako vizuri, wawekwe, wapewe zile zana zote waweze kufanya hii kazi kupitia Uongozi Institute. Lakini jengine, mengine nadhani ni ushauri sasa, baada ya hayo niliyoyasema ya ziada, kwamba katika kukabiliana na kurekebisha haya yaliyobainika, niagize sasa maafisa masuuli wao wasiwe viongozi wa kutoa njia ya kuchota fedha za serikali. Makatibu wakuu ndio maafisa masuuli, mukawe wasimamizi wa fedha za serikali. Ikitumika vibaya, hoji kwa nini imetumika vibaya. Msiwatetee wanaoembezo, wanaotumia vibaya fedha za serikali. Kwa maafisa masuuli wakafanye kazi zao katika kusimamia mapato yanayokusanywa na maeneo yao, lakini mapato ya serikali, vile vile usimamizi wa matumizi na usimamizi wa rasilimali za umma. Waende wakajikite vizuri huko. Wachukue hatua stahili za kinidhamu kwa watumishi ambao watabainika na mambo haya. Wasisubiri mpaka rais aje juu aseme hapa, kwa hiyo mimi leo namtumbua huyu na huyu, wakati watu wako huko chini yenu. Mimi inanichukua muda kuwaona na kuwajua, lakini nyinyi mko nao huko na kuna mandates mnazo, mmepewa mawaziri na makatibu wakuu. Tumieni mandates zenu kurekebisha watu huko mnakofanya kazi. Msiogope, msiogope. Lakini jengine niagize Takukuru sasa, muendelee na yale mlioyasema, mlioyabaini. Muendelee, na sitarajii kwamba mtachukua tena mwaka mzima mpaka ripoti ya mwakani mje kuniambia. Nadhani katika kipindi cha miezi mitatu mitano ningepata taarifa ya hiyo kazi mnayoendelea nayo. Lakini kuna maeneo kadhaa ambayo CAG ameyasema hapa, pengine kwenye ripoti yenu hakuna. Kwa hiyo naomba we are not na mkayafanyie kazi. Lakini kubwa Takukuru, unapotoa kibanzi kwa mwenzio, toa boriti kwako kwanza. Kwa hakikisha safu zako ziko safi, safu zako ziko salama. Yanayotokea wakati mwingine ndani ya eneo lako huko yanashangaza. Hautegemei ofisa wa Takukuru anaandika barua feki kuhoji maamuzi ya serikali au kumkandamiza mtu mwingine ambaye hana dosari. Kwa nendeni kajirekebisheni. Watu wote wafanye kazi kwa uweledi. Kama ni kiapo kipya waapishe tena wote upya. Kama ni kuwafanyia vetting wafanyie tena vetting wote. Wale wasio kufaa toa, watu wako wengi, tafuta weka huko ndani. Tunataka taasisi ambayo sifa zinazokuja kimataifa isimame hivyo. Isimame hivyo. Asante na kushukuru. Mambo mengine ni mapendekezo ambayo yalitolewa kwenye ripoti ya mwaka uliopita ambayo bado hayajafanyiwa kazi. Niagize mawaziri na makatibu wakuu wote mkaangalie hoja mlizojibu na zile ambazo hazijajibiwa zijibiwe. Zijibiwe na ziende bungeni kusafisha, au zile ambazo hazijibiki basi mchukue hatua kwa wale ambao wamefanya hayo makosa. Waziri wa Fedha, nihimize kazi ya mkaguzi wa ndani. Ukisikiliza mambo mengi ambayo CAG amezungumza, ni kwa sababu kitengo chako cha mkaguzi wa ndani hakifanyi kazi ipasavyo. Ingekuwa kinazunguka kwenye mawizara na mashirika ya serikali kuangalia hali ya matumizi na mapato inavyoendelea, CAG angekuta mambo yamenyooka kidogo. Lakini mambo yote haya anayoyakuta ni kwamba kitengo chako mkaguzi wa ndani wa serikali bado hajaweka futi yake sawasawa kwenye kufanya kazi yake. Kama na upungufu wa watendaji, na najua kila taasisi ya serikali kuna mkaguzi wa ndani kule, lakini baada ya kufanya kazi yao, wao ndio wanashirikiana na vitengo vya manunuzi kutafuta njia za kuchepusha fedha. Kwa hiyo kitengo chako kisimame imara cha mkaguzi wa ndani. Nilizungumzia suala la kupanda kwa bei za bidhaa. Sasa hivi ukisoma maoni mengi ya Watanzania, kuna malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa. Lakini wote tunajua hapa kwamba baada ya COVID dunia yote imekuwa na mfumko wa bei, kwa sababu bidhaa zote zilizokuweko maghalani zilitumika ndani ya miaka hii miwili mitatu ambayo dunia imekumbwa na COVID. Hakukuwa na uzalishaji viwandani. Uzalishaji ndio unaanza sasa. Kwa maana hiyo, kama bidhaa ni chache duniani, bila shaka bei zitapanda. Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje. Lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Waziri akachukua hatua. Kipindi hiki cha pili mafuta yamepanda kwa shilingi 156 kwa lita. Waziri akaona Nikitoa shilingi 100 yapande kwa shilingi 56 nitaleta unafuu ndani ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya hakuangalia kwa upana zaidi kwamba ile ilikuwa tayari iko kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge. Kwa hiyo kulikuwa kuna utata kidogo. Tumekaa kama serikali tumerekebisha. Ile shilingi iliyotoka nimeagiza irudishwe. Na kwamba tathmini tuliyofanya, hata kama ile shilingi tungeitoa kwa mwenendo wa upandaji wa bei ya mafuta duniani bado isingekuwa na impact, ila tungejikosesha kile ambacho tunakusanya. Kwa hiyo tumeamua shilingi irudishwe, lakini wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta, na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Sasa hivi kutoa kontena kutoka China ya bidhaa kuleta Tanzania, wafanya biashara kwa wanalipa kwa kontena ya futi 40 nadhani dola 1500. Sasa hivi ni dola 8,000 mpaka 9,000. Hii inakwenda kuingia kwenye bidhaa anazozileta. Kwa hiyo waambieni wananchi ukweli. Wasikae tu kulaumu serikali haisemi kitu, bei zinapanda za mafuta, mafuta ya kula yamepanda. Lakini jengine kwenye mafuta ya kula, nakumbuka nilikuagiza waziri wa fedha kwamba katika bajeti yetu hii tunayomaliza tuliingiza kitu kwenye mafuta ya kula na nadhani na ya nyuma yake, ili kulinda viwanda vya ndani nadhani kwenye uzalishaji. Lakini pamoja na kuongeza hiyo kitu kuzuia mafuta ya nje yasije, viwanda vya ndani ndio vimefungwa kabisa, hakuna hata huo uzalishaji wenyewe. Kwa hiyo naomba litizameni tena, kama haitusaidii ondoweni, ili mafuta ya nje yaingie, angalau hata kama bei itakuwa kubwa, lakini wananchi wana mafuta ya kutumia. Sasa mmezuia ya nje hayaingii, ndani hayazalishwi, wananchi wanapiga kelele. Bila shaka mafuta yatapanda bei kwa kiasi kikubwa, wananchi wanapiga kelele. Nendeni katizameni vipengee vitakavyoleta unafuu kwa wananchi. Kwa hiyo niombe tena tuseme yaliyoko duniani, wananchi wajue mwenendo wa bei za dunia. Kwa mfano kwenye swala la mafuta, ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndiyo yenye bei ya chini kabisa ya mafuta, lakini wenye sekta hawasemi, wamekaa tu wanajifungia, yakipanda huko na wao wanapandisha. Semeni kwa wananchi nini kinatokea, kwa nini bei zinapanda. Mpaka kila kitu rais aseme, kila kitu rais. Kwa mitandaoni kwa rais hajasema, rais hajasema. Who is rais? Rais ni taasisi. Nyinyi ni wasaidizi wangu, saidieni kusema huko. Kwa hiyo kila mtu kwenye sekta yake linapotokea awe mwepesi wa kusema. Tutaangaliana kwenye hilo. Nihitimishe kwa kurejea tena kuwapongeza Takukuru na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa kazi nzuri mnazofanya. Naelewa changamoto mnazokabiliana nazo, lakini changamoto zetu wote kwa ujumla tutajitahidi kuziondosha kila pale tunapopata nafasi. Niwaombe sana mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa weledi mkubwa. Niwapongeze kwamba sasa mmevuka mipaka na mnafanya ukaguzi wa rushwa na wa mahesabu nje ya nchi zetu kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Nawapongeza sana. Na niombe Mwenyezi Mungu awasaidie na awabariki sana. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.
Shukran sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo yenye maelekezo na ushauri. Vile vile shukran kwa viongozi wote ambao mmehudhuria shughuli hii na wageni waalikwa. Hapa ndo tumefika mwisho wa shughuli yetu. Naomba ruhusa tumruhusu Mheshimiwa Rais aendelee na ratiba zake nyingine, tafadhali.
Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania.